Bwana ninakuhitaji, tuimbe. Bwana ninakuhitaji, ni mnyonge maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa, ukiniongoza nitakwenda salama, nenda nami siku zote, unuru ya uzima. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Baba wa mbinguni, tunakuhitaji kila saa. Peke yetu katikati ya pambano hili la kutisha hatutaweza. Nyakati zote tunatamani wewe uwe wewe katikati ya maisha yetu. Tafadhali, tafadhali, kila saa tunakuhitaji. Tuhudumie tena mchana wa leo. Roho wako na aseme na mioyo yetu, na atoe tafsiri sahihi ya kile unachotuambia, na atugawie nguvu madhubuti za kuyaishi tunayojifunza, katika jina la Yesu, amina. Karibuni tujifunze pamoja. Mtumishi wa Mungu Pastor Temba alizungumza habari ya dalili. Alizungumza baadhi ya mambo akisapoti habari ya dalili za siku za mwisho. Lakini pia alizungumzia kwamba tunapoyaona tuchangamke, kwa kuwa ukombozi wetu umefanya nini? Jana tulijifunza Timotheo wa pili 3 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Leo tutavuta hatua kidogo katika kitabu hicho hicho cha Timotheo wa pili sura ya aya ya Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 4. Tutasogea hapo. Wakati Sodoma na Gomora ilipokuwa imefikia mwisho, yani kilele cha huruma za Mungu zimefikia ukomo, Sodoma na Gomora siku ile ili iangamizwe, maandiko matakatifu yanasema kitabu cha Wazee na Manabii, ile sehemu ya kwanza, pambazuko la asubuhi lilikuwa jema sana, anga lilikuwa zuri katika uzuri wake, kila kitu kilionekana kama kuwa sawa, kana kwamba hakuna kinachotokea. Lakini nataka nikwambie rafiki, kumbe ndipo ilikuwa hatima ya wakazi wa Sodoma. Wakati jua linataka kuchomoza katika hali ya hewa nzuri, katika mwangaza unaong'aa sana, ndipo mvua ya moto kutoka mbinguni ilinyesha katikati ya wakazi wa Sodoma na Gomora pamoja na miji inayozunguka. Tunazungumza habari ya dalili za siku za mwisho. Sio kwa kuwa anga kuna kitu kimebadilika. Anga ni lile lile. Sio kwa kuwa jua litatokea mashariki, litatokea magharibi kuelekea mashariki. Siku zote litatokea mashariki kuelekea magharibi. Nataka nikuambie, sio kwa kuwa kuna mabadiliko yanayoonekana ya wazi kwenye anga, lakini kumbe ndivyo ambavyo tunaendelea kusogelea mwisho.
Kinachoweza tu kutupatia alama kwamba mazingira yamebadilika ni vile ambavyo aina na mtindo wa maisha ya watu unatuambia kwa sasa ni kilele, kwa sasa ni kama rehema zake zinakwenda kukoma. Kwa nini nimetangulia kuongea haya? Ninatamani uvute usikivu wako miguuni pa Yesu, kwa sababu saa usiodhani mwana wa Adamu yuaja. Haleluya! Tunaendelea, tutazungumza tu dalili chache kwa muda mfupi hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 4 anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Tunazungumzia swala la wasaliti katikati ya siku za mwisho. Wako watu ambao kugeuka wenzao ni kitu cha dakika, na jana tulizungumza hii, yaani wasaliti. Wakati tukizungumza na wanandoa tulijifunza kitu hicho. Yaani mtu aliapa mbele ya madhabahu akaulizwa na kuacha wengine wote na kuambatana naye tu siku zote, akasema na akaapa na akasema ndio nakubali. Na nikana kwamba Pasa Kiombile, sijui Roho wa Mungu aliongozaje kwamba kwenye kile kiapo cha ndoa kuwe na swali linalosema na kuwaacha wengine wote na kuambatana naye tu siku zote. Yaani Roho wa Mungu anajua ulishaga posa na kuposwa sana, na huenda hata ulishateleza na kuwa kwenye mahusiano yasiyo sahihi, lakini katika kusafiri kwako ukasema kwa kweli hapa kwa John nimefika. Lakini malaika anayeisindikiza ndoa, tumejifunza na wanandoa pasa kwamba kuna malaika wa ndoa. Malaika anayeilea ndoa yako anashangaa sana. Umesikia tu John amenunua tandamu, ukiangalia huku ndani kwa mume wako ni kama havisomi hivi, unaanza kujipendekeza, unasahau uliapa. Usaliti hiyo, wewe utakuwa unatimiza unabii wa dalili za siku za mwisho. Usaliti. Kwa nini unamsaliti mwenza wako? Kwa nini unalisaliti baraza la kanisa? Yaani kwa nini unamgeuka mchungaji wako wa mtaa? Yaani mnawezaje kujadili jambo vizuri kwa uzuri wake na mkakubaliana tutafanya 1 2 3, ghafla unatengeneza kikao ndani ya kikao kilichokubaliana. Ngoja niwaambie, roho ya unabii inasema hivi, ikitokea jambo limeamuliwa pamoja katika vikao kwa umoja, hiyo inaitwa ni sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni sauti ya nani jamani? Hata kama hutaki, lakini umekaa kwenye vikao, umemezwa na kula na mkafanya maamuzi ya pamoja, inaitwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo wakati utakaporudi na kugeuka na kusaliti, wewe tunakuita ni msaliti, umekaidi sauti ya nani jamani? Ya Mungu wa mbinguni. Na wewe ni miongoni mwa wanaotimiza nini jamani? Unabii. Na kutia moyo, acha usaliti, acha kugeuka wenzako, acha. Mnapatana bei kabisa kitu fulani hapa na wenzako mmepatania, unazunguka tena kule unamwambia, unajua mimi kama ungeniuzia ningekufanyia hivi na hivi. Maadamu unajua kabisa fulani na fulani walishapatana na likaisha na wewe unajua, tulia. Jamani, tuko pamoja? Tulia kabisa, acha hicho kitu. Ni kibaya mno. Yuda kwa kumsaliti mwana wa Mungu alijipata ametumbukia pabaya, hana matumaini mpaka kesho. Lakini kuna watu wanaitwa wakaidi. Yaani mtu ni mkaidi tu. Yaani hata tuseme jamani, kesho tutakutana hapa ili kuvunja kambi. Jamani, muda wetu wa kufunga makambi ni saa 11. Jamani, muda wetu wa kuanza vipindi ni saa 3. Jamani, tumekubaliana baraza letu la kanisa. Yaani kuna mtu anasema mtonga shamba hadori. Yule malaika wa vikao anakuja anakuta hampo. Mwisho wa siku kinachotokea nini? Mparangano. Wapendwa na watia moyo, ukaidi haujawahi kumlipa mtu. Tuko pamoja? Na niliyemkwaza nyosha mkono. Mungu akubariki. Wangapi na wenyewe wanasema ukaidi haulipi?
Yaani ukaidi haujawahi kulipa. Mungu akubariki sana, tuko pamoja. Tembea kwa unyenyekevu. Ukaidi haujawahi kuvuna matunda mema. Tuko pamoja wapendwa. Kuna mtumishi mmoja, maana niseme ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikuwa amemtarget, lakini kwa kweli hali yake ikawa mbaya na akashindwa kupokea baraka. Kasome vizuri kwenye kitabu cha Roho Nabii cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Kasome maisha ya Esau. Wakati baba yao alipoeleza ya kwamba anatakiwa mrithi wa ukoo na mzaliwa wa kwanza ndiye mrithi, na masharti ni kuwa mwabudu, kutoa sadaka na nini, lakini huyu jamaa alikuwa kaidi. Yaani yeye ni mzee wa kuchanja mbuga, aende atafute mawindo, ale apite, hakuna mtu wa kumzuia. Wakazi wa maeneo yale walikuwa furaha yake. Ukaidi. Sa alipotafuta kuitafuta nafasi yake ya kurejeshwa ule mbaraka, alitafuta kwa machozi, hakuipata. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Ukaidi haulipi. Lakini kuna watu wenye kujivuna, majivuno, yaani majivuno, yaani kwa sababu tu mimi nina kitu, anajivuna katikati ya wengine, anawaona kana kwamba sio kitu. Lakini kuna watu ambao wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hamasa ya anasa. Yaani wakati mchungaji anasema jamani, tumeshajifunza hapa kwamba kigodoro sio mpango mzima, sio mpango wa Kikristo, ni mpango wa kipagani. Anasema he, nitawaleta na nione huyo mchungaji ni nani kwanza. Yani na kwa siri anapewa hata na katusi, yaani ambao nione huyo shemasi, nimuone huyo shemasi anaye hela ni yangu, maisha ni yangu. Rafiki, nakutia moyo, huko ni kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Maana tuulizane maswali. Wakaja wakanengua kigodoro, wamenengua hapo mpaka mapambazuko. Yaani msingi wa ndoa ya mtoto wako inaanza na mauno, inaanza na zinaa, inaanza na ukaidi wa mchungaji wako, inaanza na ukaidi wa kanisa lako. Alafu yani huo ndio msingi sasa. Hiyo ndio umemwambia mwanangu lala salama, nenda salama mwanangu, nenda. Nenda na mauno, nenda na zinaa, nenda na ukaidi. Alafu unasubiri wazaliwe wa Kristo, unasubiri ndoa hiyo iendelee kudumu, unasubiri kuwe na utulivu kwenye hiyo ndoa. Wakati amesindikizwa na mapepo. Unajua chanzo cha kigodoro? Unajua neno la kigodoro limetokea wapi? Yaani wewe umehamasisha ngono, umehamasisha zinaa, yani sherehe ya zinaa. Alafu unangoja binti yako akawe mwaminifu kule ndani. Unangoja kijana wako wa kiume akawe mwaminifu. Atakuwaje mwaminifu wakati waliomsindikiza kwenye hiyo ndoa ni mapepo ya zinaa? Ni mapepo ya nini jamani? Ndiyo yamemsindikiza. Ni mauno, ngoma za kipagani ndo zimemsindikiza. Shwa shwa shwa. Na matusi kwamba mashemasi hawataniambia kitu. Ina maana uongozi wa Mungu haupo. Sasa rafiki, nikwambie kitu, huko ni kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Alafu kumbuka kwamba ni kitu cha siku moja, lakini kinachoweza kukuachia maumivu kwa sababu si umefanya. Kwa hiyo wenzako wanakunyoshea kidole. Kwa hiyo unajikuta una ugomvi na huyu, pita Pasta Kiombile una ugomvi naye, ukipita kwa mwenyekiti una ugomvi naye, ukipita kwa mchungaji una ugomvi, ukipita kwa Wakristo wenzako una ugomvi. Hapo unasema wananisema. Sasa unafikiri maisha yao wataacha kusema? Unyoshewa vidole utanyoshewa. Alafu mimi unajua najiuliza kwa hivi kigodoro kilifikaje Mamba Miamba jamani? Yaani kutokea huko Tanga pasta, huko huko. Yaani kikapanda, sijui kimekuja na meli, sijui kilikuja na gari, sijui kilikuja jamani. Kigo kweli wa Adventista wa Sabato katikati ya jeshi la Kimidian kweli? Hapana. Itoshe. Haleluya. Itoshe. Huko ni kupenda anasa. Tunageuzaje aina na mtindo wetu? Yaani tunauzwaje yani? Yaani unawezaje unajua huko ni kuuzwa. Yaani ni kwamba umefika kwenye sherehe ya Kimidian, unasogea unasema oh, lakini wananengua.
Unajua ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Unajua walianzaje? Yule mchawi wa Israeli anaitwa Balaamu akamwambia, unajua hawa kuachwa na Mungu wao hawezi kuachwa. Na watu walio plani kigodoro milima ya Upare walijua Mungu wenu hawezi katikati. Yaani wakati baraza la kanisa huku limekaa kwamba tunafanyaje, maana uasi umeingia kambini. Yaani ndio kiongozi wa kiroho anaenda kule anamchomoa binti wa Kimidiani kwa madaha, anaingia naye kwenda kufanya ngono kwenye hema. Yaani wakati huu sisi huku tunasema jamani, kigodoro kitatokaje katikati ya wana wa Mungu? Hapa kuna mtu anasema ongea yote, kigodoro ni hakika. Na si ajabu na advance ametanguliza. Ndugu yangu, mimi si nabii wala mwana wa nabii, lakini kwa ujumbe huu ambao Mungu amenituma milima miamba, lakini kwa maombi niliyomlilia Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wenu, mimi si nabii, ila nakwambia hivi, usiingize kigodoro kwenye malango yako, unatafuta laana. Yaani unatafuta kushindwa. Unajua Mungu pasa ni Zimri mwana wa nani?
Ni Zimri
Ni Zimri ndio alipigwa sifumo, si ndio?
ndo alimleta.
Ndio Zimri alimchukua binti wa kipagani wa Kimidiani kule akaja naye kwa madaha. Yaani baraza la kanisa la Musa na watu wamekaa, tufanyeje? Zimri anakuja na nini?
Tena alikuwa mtoto wa bosi.
Tena alikuwa mtoto wa bosi wa upande wa pili, na huku nako ni mtoto wa kuhani. Lakini alitokea mtu mmoja kwenye baraza la kanisa akasema haikubaliki, akaja akawachoma wote wawili wakafia. Kwa hiyo nikwambia rafiki, kwa ujumbe huu kuna mtu kwenye baraza la kanisa hata kuvumilia, tutakufuta ushirika. Hapo ndio ukweli. Yaani haiwezi, haikubaliki. Wamidiani katikati ya wana wa Mungu, hapana. Hakuna bwana. Yaani ngoja nikwambie, mimi nitakubembeleza kwa mengine. Likifika swala la uzima wa milele, ndugu yangu, mimi lazima ninawe mikono nikung'ute na mavumbi, nipite hivi. Yaani mimi sina neno. Wewe kesho andika, peleka conference, Madam Jennifer ametu kanyaga. Sina neno. Lakini nimenawa nini? Nyinyi ni Wakristo wenzangu, nasikia uchungu. Hivi unafikiri unajua pasa, kuna saa usiku niliwaza wakati unafikiria, lakini kwa nafikiria ndugu zangu, nikasema hivi kweli unafikiri ni chepesi kabisa mtu sura yake unamjua ni fulani, alafu unamwangalia kwenye jehanamu ya moto, unafikiri kinapendeza? Haikubaliki bwana, hakuna. Hicho kitu ni kibaya kabisa. Mimi nawatia moyo wa Kristo wenzangu, acha kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kuna nyakati nyingine Mungu anaangalia, anasema Yeshuruni baada ya kula na kuanda. Yaani Mungu wa mbinguni baada ya kuwaletea mbaraka wa tangawizi, kwani alikuwa amewatuma muasi? Yaani baada ya baraka zake kuja kunona kwamba sasa nina uwezo wa kuagiza mziki kutoka popote kwa sababu hela una. Lakini mimi nataka nikuambie kwamba hii dhambi huifanyi kwenye kakisiwa, unaifanya katikati ya watu. Kwa hiyo sio wewe mwenyewe tu, unaharibu na wengine. Jamani, tuko pamoja? Yaani hebu piga plani kwamba katikati ya sherehe yako kuna kabinti ka miaka 15 kabakwa. Kuna mvulana wa miaka 15, 13 amelawitiwa. Ni kwenye sherehe yako. Na hilo tukio limefanyikia kwao. Kuna mwanamke wa mtu alikuwa na nyumbani kwao, amemchiti mume wake, amefanya ngono, na kumbe aliyefanya naye ngono tena ana ukimwi. Mimi nataka uangalie hiyo scenario. Yaani uangalie huo muunganiko. Yaani kwa wewe tu kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Uangalie huo muunganiko Pasta Kiombile. Yaani hiyo cheni. Umeona eh? Na mbingu Bwana ni za ajabu sana. Yaani Mungu mimi hanihukumu hapa usoni. Mungu ananihukumu moyo. Lakini tu Mungu hahukumu moyo. Anahukumu mazingira aliyokukutia. Kwa mfano, tumeitisha juma la maombi, hujaja. Mbingu zinahesabu ulikuja na umekaidi kwa sababu chochote kile ambacho ulipaswa ukifanye kwa sababu ya juma la maombi na hukufanya. Mbingu zinakuhesabia ulifanya. Ulijua, ulikaidi. Kwa hiyo wakati unapoleta mtu wa kigodoro, wale wote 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 watakao kuwa wameasi ule mzigo, wewe ndio unaambiwa umefanya nini? Wewe ni unaubeba, wewe ndiye chanzo cha makosa hayo. Huoni kama ni kitu cha kutisha sana? Mimi sijui wala mimi sijui, yaani ninachojua tu niliwahi kusikia sikia kigodoro.
Wakati nakaa kwa mama Zota, nikamwambia mama, kigodoro ndio nini? Akaniambia kigodoro, kigodoro hiki kinachosema huko Dar es Salaam na Tanga au unazungumzia nini? Akaniambia madamu hicho hicho. Nikamwambia huku milima ya Upare kimefuata nini? Anasema si watu. Acha kabisa hizo mambo. Unawezaje kupenda anasa kuliko Mungu wa mbinguni, wakati yeye ndiye mbeba uhai wako? Pasa unajua Mungu akifanya hivi haupo, yaani hivi tu hivi, yaani tu kuna sana. Sijui kama mmesoma habari za yule rafiki kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anayeitwa Herode. Watu wakasema huyu ni Mungu, tena anasema kama Mungu. Wakati wameanza tu kumpigia magoti akawa mafinyofinyo, akawa nini jamani? Mbwinyo. Eh? Kwa hiyo mimi na wewe tumebebwa na Mungu wa mbinguni kwenye viganja, na kila saa anatukumbatia ili kuhakikisha maisha na usalama wetu. Haleluya. Sasa inawezekanaje sasa? Yaani usalama wako unamkanyaga. Yaani kama hivi, yaani mtoto aliyekubeba afu umembeba afu anakufinya, anakutoboa macho. Hivi unamfanyaje huyu mtoto? Yaani umembeba afu yeye anakufinya macho, anakutoboa uso pasa. Unamfanyaje huyu mtoto? Unamfanyaje? Anashuka. Sikiliza marafiki, anasa hazijawahi kumwacha mtu salama. Amna. Kuna wanaolia vilio vya uchungu leo, kwenye hivi vigodoro hawajasema tu, na huenda nyinyi hamjui, lakini kuna anayesema kama sio kigodoro cha kwa mama fulani mimi singekuwa na ukimwi, kama sio kigodoro cha kwa mama fulani mimi singebakwa, mtoto wangu asingefanyiwa. Hayo machozi utayapeleka kwa nani? Lakini kuna neno hili, nafikia mwisho, usiogope. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Sasa hii ni mbaya sana, kwa sababu si unajua sisi tunaangalia tu nje, si ndio marafiki zako? Hata nyinyi si hivyo hivyo? Kwani unamjua mtu moyoni? Si unavyomwona tu hivi? Lakini sasa mwenye mfano wa utauwa lakini anakana nguvu za nani? Yaani unajua mfano wa utauwa, yani kwamba watu wakikuangalia kanisani, Pastor Kiombile kuna kitu ameongea, anasema unaweza ukawa unajidai unatoa sadaka, lakini hata wewe moyoni unajua mimi sio mwaminifu. Kwa hiyo ndio hiyo, kwa nje tunakuona smart. Kuna aina ngapi sijui za Mungu? Anasema kuna mtu anaitwa smart dog. Yaani smart, yani kwamba ukimwangalia hivi huwezi kujua amezini, hutajua amefanya. Yaani kwa nje hivi smart, mtu wa Mungu anaonekana vizuri, lakini moyoni anazikana nguvu za Mungu kabisa, kwa sababu ya aina na mtindo wa maisha anaoishi. Jamani, tuko pamoja? Usiwe mfano wa utauwa. Ukiamua kuwa mtaua, kuwa mtaua moja kwa moja. Amua. Unajua kuna saa Joshua alisikia uchungu, akasema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, ni miungu hiyo ya dunia au ni Mungu wa mbinguni? Lakini akasema mimi kwa kweli naamua kumtumikia Bwana. Haleluya. Yaani na sisi leo tunashawishika kuwauliza, mimi na Pastor Kiombile na Pastor Temba, kwamba chagueni pamoja na mchungaji wa mtaa, ni nani mnayeamua kumtumikia leo? Je, ni miungu ya dunia ikiwemo kigodoro na mengine mnayoyajua, au ni Mungu wa wapi? Amueni hivi leo, chagua, chagua. Yaani ili tusipate vurugu nyingi, yaani ili tusipate vikao vingi vya baraza la kanisa, we chagua. Na uzuri Mungu anaheshimu uchaguzi. Ngoja nikwambie, tulisoma hapa kwamba malaika ambao hawakuilinda enzi yao hakuwaacha salama. Lakini pia tukasoma hapa kwamba hata Waisraeli ambao kwanza aliwatoa Misri akawaepusha na yale mapigo. Si tuko pamoja jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante, tuko pamoja. Akawasafirisha, akawaepusha na mapigo 10, akatembea nao, akatembea na wao, wakafika bahari ya Shamu, akakausha bahari, wakavuka salama, akaanza kuwalisha vyakula, mana nini, maji, kware, lakini fika mahali akawaua. Kwa nini aliwaua? Waliposhindwa kulinda nafasi zao. Jamani, tuko pamoja? Kuna wakati unajua Ibilisi anatuambia mimi tangu kuzaliwa Bwana. Pastor Temba alizungumza hapa akasema kuna watu wanasema ushirika uko wapi? Ujerumani, si ndio hivyo?
Sasa mimi bwana, tangu kuzaliwa mimi ni Mwadventista Msabato mpaka nazeeka. Hiyo haitusumbui wala haijawahi kumpa ibilisi shida. Yaani kama tu una kauchawi kako lakini wewe ni Mwadventista, hiyo haimpi shida. Kinachompa ibilisi shida ni Mkristo mmoja aliyesema bila kujali baba na mama watasema nini, bila kujali Wakristo wenzangu wataniona, bila kujali dunia itasema nini, bila kujali mume wangu au mke wangu ataongea nini, mimi nimeamua kuwa Mkristo. Huyo ibilisi anamwogopa. Jamani, tuko pamoja? Kwa maana katika hao wenye kupenda anasa, wasaliti, wakaidi, hao wanaojifanya kuwa na mfano wa utawala wakikana nguvu zake, anasema wamo, kwa maana katika hao wamo wale waliojiingiza katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Katika hao kuna wanaokuja nyumbani anajifanya shemasi wa kiume, lakini anajiingiza kwenye nyumba za watu, lakini anateka mateka. Maana alikuja kwa mfano wa shemasi, lakini anakutana na mwanamke mjinga ambaye anachukuliwa mateka kirahisi, anadanganywa danganywa tu hapo na nini. Mwanamke mjinga ambaye ameshindwa kuilinda nafasi yake kama mama katika nyumba. Kwa nazungumza na ndoa changa, tukaambiana bwana, mwanamke ana nafasi kubwa sana katika nyumba yake. Biblia inasema ndiye mjenzi wa nyumba, na kama kubomoa, yeye ndiye mbomoaji namba moja. Sasa angalia kitu cha siku za mwisho, kitu hicho watu wa duniani wanasema kimekulamba kitu hicho. Biblia haijasema waje kuchukua wanaume wajinga, inasema wanawake wajinga. Jamani, sijawatukana, hata mimi ni mwanamke, hata mimi mbingu inaweza kuniita mjinga kama sikufikia lengo la uaminifu. Jamani, tuko pamoja? Lakini wanakuja na kuwachukua mateka, wanachukuliwa kwa tamaa zao. Anaona huyu baba ana hela, anaona huyu baba anaweza kununulia simu nzuri, anaweza kufanya nini. Mbingu inasema ni wajinga kwa sababu tayari wana familia zao. Anasema lakini tena hawa wanawake wakijifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa ile kweli. Yaani hawa wanawake wajinga, anasema siku zote wamekuwa wakijifunza maandiko matakatifu, lakini kwa sababu mioyo haikuachiliwa hawakujifunza mpaka wafikie ujuzi wa ile kweli. Kwa hiyo wameishi maisha ya uvuguvugu. Na wengine nisikia Waadventista fulani, wanawake wa Kiadventista, Pastor Kiombi, wanasema mwanamke hana dini. Una akili wewe? Nisamehe, nimeongea neno zito. Mwanamke hana wewe kumbe wewe hujafiwa msalabani. Au yani wewe huna nafasi mbinguni. Yaani eti mwanamke hana nini? Mwaya anaenda tu kokote. Na yani ili kutengeneza hayo mazingira, tumeendelea kuwapatia wa mataifa watoto wetu na kuwafanyia sherehe kana kwamba tunafanya kitu kizuri. Nataka nikuambie ya kwamba ni kama kuchimba kaburi na kuweka mwili wa mwanao na kuufukia katika mavumbi. Yaani umeamua mtoto wako asiwe na Mungu. Leo nabii nasema ukimwozesha mtoto kwa mataifa, umemwambia mwanao asiwe na Mungu maishani. Mwisho wa siku anateseka kwa sababu alikuwa na kale kaharufu ka Ukristo, moyo unauma, anatamani kurejea, anarudije? Na akirudi, kuna mmoja nakutana naye anasali kwa kujificha. Hata juzi Jumamosi nimekutana naye, ni anasali kwa kujificha. Maana anasema mume wangu akijua atanipiga vibaya na atanifukuza. Nikamwambia si afadhali utoke kuliko kubaki kuwa mateka. Maana ibada, unajua tulicholetewa duniani, hivi vingine vyote tulivyo navyo ni ziada. Mungu ametuleta duniani ili tupate kumwabudu. Mimi na wewe tumeumbiwa ibada bwana. Tumeumbiwa nini? Ibada. Ndio kitu cha ngapi? Sasa kama umeumbiwa ibada, kwa nini kuna mtu mwingine anasimama hapa katikati yako wewe na Mungu? Wapendwa, Waadventista wenzangu, andiko liko bayana, usifungiwe nira pamoja na asiyeamini, maana hapana mapatano kati ya Mungu na nani? Na Beliari. Yani hakuna ibada mbili ndani ya nyumba, wote lazima wamwabudu Mungu huyu mmoja. Tulikuwa tunajifunza ibada na watu wa ndoa changa, lazima ibada ifanyike. Haleluya! Nawatia moyo akina mama wenzangu wa umri wangu, tumezaa, una mabinti, una wavulana, una vijana wa kiume, vijana wa kike, tafadhali watengenezee barabara njema. Wacha kuwasapoti kwenda katika uovu. Ni afadhali akaenda mwenyewe, lakini unawe mikono, kuliko wewe ndio umekalia kikao, ndio unasema naye mkaja, ya mama mtu ya mlala, na unapokea unasema ya usalingo mbele, umekaa umetulia kweli, mtoto wako uliyemzaa kweli, alafu sasa ana struggle kwa sababu swala la ibada. Wewe umekaa kanisani umekunja mguu, unasema tuenenda Sayuni, huku kuna mwanao nyuma yako analia machozi ya uchungu, na nyakati fulani anasema kama mama yangu angenikataza vizuri na angekaza, huenda nisingeolewa. Kama baba yangu angekuwa na msimamo thabiti, singechukua huyu binti kutoka kwa mganga wa kienyeji, binti asiyemcha wala kumheshimu Mungu, binti anayepeleka watoto wangu kwa waganga wa kienyeji. Kama wazazi wangu wangekuwa na msimamo, anajikuta anajuta, ana uchungu. Wewe uko kanisani umetulia. Rafiki, na kutia moyo, badili mtindo wa nini? Hizi ni nyakati za nini jamani? Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri na watu wote, kama vile upumbavu wao nao ulivyo dhahiri. Hautaendelea. Mungu wa mbinguni atatuteremkia tu hivi mapema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nawatia moyo. Nataka kuishia hapa. Nataka nisome fungu hili kutoka katika kitabu cha Marko 21 aya 39 inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa maana kwa kuwa ndivyo watakavyojiliwa watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Acha kulemewa na masumbufu ya maisha haya. Unajua wakati fulani nimeuliza nikamwambia, kwa nini leo tuko wachache? Mbwa soko. Bwana aliagiza sikukuu ya vibanda siku ngapi? 7, na ya 8 ni kusanyiko takatifu. Sasa hii siku ya Jumatano ambayo unasema soko, hivi ni kweli kwamba mwaka mzima hukuwa unajua kwamba tuna sikukuu pasa? Mimi nadhani hukutangaza. Sasa ulitangaza kweli?
Ilitangazwa muno.
Ulitupatia kweli tarehe pasa? Ukute ulisahau tarehe pasa. Jamani, wangapi wanasema ilitangazwa mapema? Kweli pasa alitangaza, tumlinde pasa. Alitangaza. Sasa tunaulizana swali, mwaka mzima unajua kuna kambi. Ilipofika Januari nadhani mwezi wa pili wa tatu, pasa alianza kutoa tarehe za kwanza za makambi. Yaani kweli kwamba wewe ulishindwa hata Jumatano iliyopita kuanza kuandaa mazingira yako yanayoeleweka ili kuhakikisha kwamba wakati wa kambi unapata utulivu. Kweli? Au ni kwa vile huku kwa Adventista hakuna kuchapana fimbo? Neno la Mungu linasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia vibaya, ikawajia kwenye kona mbaya. Maana anasema ndivyo itakavyowajia wakazi wa dunia. Yaani unajua, ukijua ni kambi, yaani sijui huenda dharura kiasi gani, sijui, Mungu anajua. Lakini ukijua kabisa ni kambi, tuko kwenye makambi leo Jumatano kambi, lakini saa hizi uko sokoni utintonja mbuso jangu, na malaika anakuangalia tu, na Roho wa Mungu analia moyoni.
Maana cha resho ya leo aliyotuandalia ili atuokoe mimi na nyinyi ndio hii hapa. We haupo. Si umeona hiyo kitu? Wapendwa, mimi nawatia moyo. Kama unaamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo halisi. Acha uvuguvugu. Yaani masumbufu ya maisha, yaani kuhangaika tu. Na pasa unajua saa nyingine ni kuhangaika tu. Yaani ukiangalia, unajua, ngoja niseme sentensi ya mwisho, anasema hivi. Sisa yote anasema wakati mlango wa rehema utakapofungwa, wakati mapigo saba, maana tutazungumza hapa habari ya mapigo saba kwamba ni halisi. Wengi wanafikiri ni kitu cha kubuni. Wakati mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa, unajua watu watazitazama kazi zao Pasta Kiombile. Alafu atakapogundua kwamba kilichomchelewesha asiokolewe ni hiki hapa tu, ni kwenda kuhangaikia gauni la siku ya Sabato, atalia kwa uchungu na kuidharau kazi iliyomkosesha mbingu. Sasa hata hapa malaika wanaangalia wanasema, laiti wangelijua ya pasa. Anasema Yerusalemu, laiti ungalijua ya pasayo amani yako, ungalitubu. Na kutia moyo rafiki, mchana wa leo, dalili zimesonga, vivuli vya jioni vimerefuka. Mtumishi wa Mungu Yeremia anaulizwa, mlinzi, habari gani za usiku? Yeremia akiutazama wakati wa kujiliwa kwa Yerusalemu ulivyo karibu, anaangalia anasema, ole wetu sisi, maana vivuli vya jioni vinafanya nini? Lakini anasema, akiulizwa mlinzi anasema mchana unakuja na usiku pia unafanya nini? Sasa unajiuliza, mlinzi anayesema mchana unakuja na usiku unakuja, ina maana ujio wa Yesu Kristo mara ya pili kwa wengine itakuwa ni shangwe, ni mchana, na kwa wengine itakuwa ni usiku wa manane. Kwa nini usiamue kwamba ujio wa Yesu Kristo kwako uwe mchana? Si inawezekana tu, maana damu yake imemwagwa. Yuko pale kwenye chumba cha maombezi, hata sasa hivi amenyosha mikono yake, anakungoja kama mteja. Yaani kama wewe unavyoenda sokoni uuze bidhaa zako, unavyotundika nguo zako kwenye duka na kuzitangazia biashara, Yesu Kristo anatangazia neema yake ya bure katikati ya watoto wake. Na ndio maana sasa mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Yaani anatungoja sisi kama wateja. Yaani baada ya hubiri hili anaendelea kutusadikisha moyoni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Alafu anatungoja kama wateja wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na anangojea tu, yaani unakosaje mbingu? Maana anangojea. Yaani anakungoja kama mteja ili uje tu useme Bwana. Saa tu utasema Bwana, naomba unikumbuke. Anakukumbatia kwa furaha na kwa shangwe, anakutia moyo, anakusimamisha, anakugongea muhuri kama mteja wa ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiwe wewe leo mchana wa leo? Si uwe tu ni wewe sasa. Si niwe ni mimi, si ndio jamani? Mungu akubariki sana. Mchana wa leo napenda kutoa wito maalum. Hapa kuna watu ambao wanatamani kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Na wanasema kwa kweli huenda alipoteza ushirika, huenda yuko kwenye darasa la ubatizo, huenda hakuwahi kuwa Mwadventista, lakini anatamani kwamba kwa kweli katikati ya makambi haya ambayo tumejifunza dalili za kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, na yeye amegundua kwamba ujio wake ni hakika, ni halisi na ni kweli, na anataka kutoa maisha yake kwa Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo, kuungana na kundi hili la pekee linalomngoja Yesu. Unaweza kutembea ukuje hapa mbele. Tembea uje. Yupo mtu fulani? Tembea. Yesu Kristo anakungoja. Yuko mtu? Yuko mtu fulani? Tembea uje. Naomba mchungaji unaweza kusimama mbele, kama kuna mtu fulani atatokea umshike mkono. Jipe moyo, ni Yesu Kristo anayekuita. Jipeni moyo, ni Yesu anawaita. Wala si mwanadamu, wala hata mwanadamu hana kazi na wewe, wala hata hawezi kukuokoa, wala hawezi, hana mbingu. Lakini tu kama uko hapa na unatamani kumpatia Yesu Kristo maisha, unaweza kufanya hivyo. Huwa nazungumza na wazazi wenye watoto kuanzia miaka 12. Ninawatia moyo kuwashika watoto wenu mikono na kuwatia nguvu kuja kwa Kristo. Kuna wengine wanaowakanya watoto wasije kwa Yesu, wanasema ni wadogo. Na mimi nakuuliza swali moja. Mbona kwenye kutenda dhambi anajua? Yaani kuja kwa Yesu ndio unamwambia ni mtoto mdogo. Lakini sasa utasikia amebakwa je? Sasa.
Utasikia ameolewa na wakati ni mwanaume, sitakuuma moyo zaidi. Mtie moyo kama una binti yako hapo, una kijana wa kiume, mtie moyo aje kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Je, yuko mtu? Yuko hapa? Yuko mtu fulani anayetamani kutoa maisha yake kwa Kristo? Upo? Tembea uje. Je, yupo? Yuko hapa mtu fulani anayetaka kutoa maisha kwa Yesu? Tafadhali tembea uje. Hatutapoteza muda, tembea uje kama upo. Na kama kuna mtu fulani ambaye ana sita sita, mshike mkono, mwambie Yesu Kristo ndiye anayekuita. Tembea uje. Ulikengeuka, uliacha dini, na katika makambi haya sisi tumekuja kutangazia msamaha, kwa sababu Yesu Kristo ameweka msamaha bure katikati ya watoto wake. Mungu akubariki unapofanya maamuzi ya kujitoa. Lakini naita wito wa pili. Hapa katikati yetu kuna watu ambao moyoni mwao wanasema kwa kweli, ni kweli ni Mkristo, ni kweli sijafutwa ushirika, lakini ukiangalia Ukristo wangu ni kama nimepoa hivi. Yale maisha yangu ya ujasiri niliyokuwa nayo mwanzo, ule Ukristo wangu wa kwanza, zile harakati za kumtafuta Bwana ni kama hivi zimeshuka. Ninatamani kupokea nguvu mpya katika kambi hili. Wewe tu unaweza kutembea uje hapa. Kama ni wawili watatu wanaotamani kupokea nguvu mpya, wanaotamani maisha mapya, wanaotamani ujasiri mpya tofauti na ile hali yao ya mwanzo, wewe na wewe tembea uje. Yuko mmoja anayetamani kupokea nguvu mpya, tafadhali tembea uje hapa. Watumishi wa Mungu watakushika mkono wa kukutia moyo. Nasema Ukristo wangu sio kama mwanzo, naona kupungua, nahisi kuchoka safari. Hata mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Nimepotezea mno muda wangu kwenye shughuli na aina za mtindo wa maisha wa ulimwengu huu. Natamani badiliko la Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Yesu Kristo yuko hapa na malaika zake wako tayari kukudaka na kukupatia nguvu na ujasiri mpya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Na mimi nakuthibitishia ya kwamba Yesu Kristo atakupatia nguvu, maana yeye hutoa vipawa vilivyo vyema kwa watoto wake. Mungu akubariki sana kwa uamuzi wa thamani. Mungu akubariki. Je, yuko mwingine aliyebaki anayetamani kupokea nguvu mpya, anayetamani Roho wa Mungu amkalie moyoni ili safari yake ya maisha ya Ukristo iwe ni safari yenye nguvu na ujasiri? Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wapendwa wa Yesu. Mungu awatie nguvu katika safari ya imani. Oh, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Ninyi mtaona maajabu. Yesu Kristo aliwahi kuwaambia Wayunani, mtaona malaika wa Mungu akipanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi mtaona nguvu za Mungu zitakazowaamsha kila asubuhi. Mtatiwa nguvu. Ukristo wenu utakuwa sio Ukristo wa kawaida. Na ninaamini kuna vitu vya pekee vitatokea kwenye familia zenu. Haleluya. Kuna vitu vitatokea. Mungu awabariki sana. Basi kwa namna pekee tunahitaji kuingia kwenye maombi. Mkutano mnaweza mkasimama kwa ajili ya ombi. Mtumishi wa Mungu Pastor Kiombile utasogeza watu wa Mungu mikononi mwa Mungu, hasa baada ya ujumbe wa mchana wa leo. Inatosha kuishi upagani, tunatamani kuwa Wakristo wa kweli. Lakini hawa marafiki waliovuta hatua wanatamani kuiamsha mamba miamba. Wacha tukizungumza habari ya Wakristo wa kweli, hawa marafiki tuwakute wakiwa na vuguvugu la Ukristo wa kweli. Haleluya. Tunatamani Roho wa Mungu awaandamie. Lakini mkutano, Mungu awabariki sana, awatie nguvu. Kauandamieni Ukristo wa kweli ili mfae kuwa warithi wa ile ahadi. Haleluya. Tembea na Yesu, acha kubipu. Tembea naye, maana atabadili mtindo wako wa maisha. Haleluya.